Shalom, shalom. Ninawasalimu wa Tanzania katika jina la Mungu mwenye nguvu aliyekuumba wewe na akaniumba mimi. Maswali yamekuwa mengi sana. Kwa nini hujaelezea sana kuhusu maandamano? Kwa ujumla nataka niwaambie hivi. Kuna mambo mengi sana yanaendelea katika nchi yetu, na kwa sababu sisi tuliojaliwa hekima tunajua mambo mengi, hatuwezi kuyasema yote yanayoendelea. Nchi ipo majira nimewambia ya kufanywa upya, yaani taifa linajiumba upya, linakwenda kuwa jipya tena. Kila nchi inatimizaga miaka 70 tu, ina ule ufalme wa mwanzo unakoma. Hili jambo nimelisema mara kwa mara, sijui kama mnaelewa. Haya mambo yanayotokea sio coincidentally. Na kila nchi inapotaka kuanza upya huwa kunahusika vitu viwili. Kunahusika damu kumwagika, alafu na msukosuko kwa baadhi ya wapigania haki, ikiwemo kutiwa magerezani. Haya yalitokea kipindi cha Nyerere. Kabla Nyerere, kumbuka, kuna waliopigania uhuru, manake damu zilimwagika. Lakini Nyerere alikuwa miongoni mwa waliotiwa ndani na kuteswa kipindi hicho. Nyerere alikuwa mojawapo. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba taifa linataka kwenda kufanywa ukombozi. Sasa na sisi kazi hii imeanza tangu mwaka jana, na sio bahati mbaya, kwa kuwa imesalia miaka 7 kukamilisha miaka 70 ukihesabu ile miaka 61 ya uhuru. Haya mambo kutokea ni kawaida kabisa, lazima yatokee. Lakini mnaoniuliza sasa maandamano yatakuwepo au hayatakuwepo, naomba mkae katika mkao huu. Nchi haipo katika hali ya 100% salama, ila ni salama kwa asilimia kadhaa. Nadhani hata watu wa usalama wanaelewa nikisema hivi. Sina maana nchi sio salama. Nchi ni salama, ila tusiweke asilimia 100. Kwa kuwa tulifanya hivyo hivyo kwamba nchi iko salama kipindi kile na kukatokea mauaji. Usijisahau, kwa sababu taifa bado linaendelea kuwa katika mpito. Hili taifa katika ulimwengu wa roho liko katika mpito, halijatulia, na huo ndio ukweli. Manake ina maana kwamba wakati ndugu zetu maskari, wanajeshi wanalinda taifa letu, wakati polisi wanaminyana kulinda taifa letu, kunatakiwa kuwepo na jeshi lingine la kiroho la waombaji waendelee kuliombea taifa mpaka ligeuke likae sawa. Nchi iko majira ya kufanywa upya. Na mnakumbuka maandiko yanasema katika kitabu cha Danieli kwamba katika juma moja Mungu atafanya sadaka ya upatanisho. Juma moja kwa tafsiri pana ni miaka 7. Ndani ya miaka 70 huwa kunabakishwa miaka 7, sijui naelewa hivyo vitu, ambayo ndio Mungu anafanya upatanisho katika taifa. Damu ndio ile ilimwagika. Kwa nini? Kwa sababu mwaka jana ni 2025, ambapo ilikuwa tayari miaka imebakia 6 ili kutimia ile miaka 70 ambapo taifa linakuwa complete, linatakiwa lio limeshabadilika. Hii sasa inategemeana na watu wa nchi yenyewe. Watu wa nchi yenyewe wasipoamua kwamba taifa hili linatakiwa libadilike, wakizubaa wale wahusika wakuu kwenye nchi ambao Mungu amewaweka kwamba wao ndio wawe wahusika wakuu wa kufanya maamuzi ya badiliko la nchi, wakizubaa, nchi itaingia kwenye mateso makubwa zaidi huko mbele kuliko kawaida. Kwa sababu yani tutakuja shuhudia mishahara mpaka watu muhimu wa kwenye taifa hili watakuja kosa mishahara. Hamtaelewa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uzembe wa wanaotakiwa kuchukua hatua ya mabadiliko yafanyike, labda katiba na mambo mengineo yafanyike mabadiliko, alafu wakawa hawataki, wanafanya uzembe labda kwa sababu na wathibitishia mishahara itakwenda itakuja kata, yani ikiendelea hivi nchi, alafu na wahusika ambao ndio tunawategemea muweze kuwa wafanya maamuzi kule juu, mkajifanya mmebweteka kwa sababu mna kila kitu. Watoto wenu watalia na nyinyi wenyewe mtakuja lia kule mbele. Naomba kabisa taifa linapodai mabadiliko, mlipe mabadiliko. Haya maneno nimezungumza mazito sana. Mahakimu, sijui wanasheria, wanasiasa, hongera sana Chadema kwa ajili ya kupambana na haki kwenye nchi hii. Yaani ni pigeni kelele ya kwamba lazima katiba ije ipatikane, kwa sababu hiyo ni sehemu ya kutimiza matakwa ya katiba, maana nyinyi wanasheria, ni wanasiasa. Lakini pia niwapongeze wale ambao ni polisi waaminifu wasiotaka kutumiwa vibaya na wale ambao wanatamani uovu kwenye nchi na utumwa kwenye nchi uendelee. Wale polisi wema, Mungu awabariki sana, na kwenye utawala unaokuja mpate vyeo vikubwa, sababu utawala huu unakwenda kubadilika. Hakika unakwenda kubadilika. Yaani hakuna atakayeweza kuzuia. Utawala unaenda kubadilika. Kivipi? Sijui, lakini nataka niwaambie unakwenda kubadilika. Lazima katiba itapatikana tu. Lazima mabadiliko yatatokea tu. Sasa kwa swali la kwamba je, maandamano itakuwaje? Naomba we mwananchi wa kawaida unayepata video hii, msipende kujisahau wakati mnajua kilichotokea pale mwanzo. Hatujui, hatuamini kwamba kitatokea, lakini nani alijua kwamba kile cha mwanzo kitatokea? Je, niwaulize, polisi hawakujipanga? Walijipanga. Labda kuna kitu ambacho hamjui, ndicho nataka nimalizie hapa. Maandamano hayo mnayoyaona sio ya wananchi wa kawaida. Narudia tena, hayo maandamano yanayopangwa sio ya wananchi wa kawaida. Kama CCM ingekuwa moja, maandamano yasingeweza kufanyika. Hamjanielewa? Kama CCM ingekuwa ni chama kimoja hakina mvurugano huko juu, haya maandamano yasingekuwepo. Lakini kwa sababu CCM haiko moja, imeshavurugika vibaya, kinachosababisha maandamano na watakaosababisha mageuzi wala sio Chadema wala sio wananchi. Hata maandamano hayo sio Chadema wala sio nguvu ya Chadema wala sio nguvu ya wananchi. Na waambieni ukweli, msidanganyike. Haya maandamano, kuna watu ambao wako katika nguvu kubwa, ambao wamesoma majira na nyakati, wamegundua ni lazima kutokee mabadiliko, ndio maana wanafanya hivyo. Hao watu ni kina nani? Wao wenyewe huko juu wanajuana. Hebu niwaulize, kwa mfano, kuna mwananchi anaweza kabeba silaha? Jibu hapana, si ndio eh? Kwa nini kipindi hiki viongozi wako katika mashaka mashaka na wasiwasi sana? Wanamwogopa nani? Kwani wananchi wanaweza kumvamia kiongozi? Hapana. Wenyewe pia wanajua kuna shida iko. Wanajua kabisa kuna shida iko, na ndio maana hao washabiki mnaojifanya machawa nye, mtakujalia vibaya kwa sana nchi inavyokwenda kubadilika. Huko mbele nchi inaenda kubadilika, mtake msitake inaenda kubadilika. Yaani sio mimi nataka, yaani majira yanasoma hivyo. Kila miaka ikifika 60 kunatokea sadaka imwagike. Na mnajua 2021 nini kilitokea? Tulipoteza kiongozi. Katika kitabu cha Danieli, wale wasomi vizuri, someni kwa utulivu kitabu cha Danieli, kimekadiria kila ufalme na utawala na miaka yake ya utawala inakuwa ni 70 tu, ili utumwa ukomeshwe. So muelewe kwamba ninaposemaga mimi ni nabii pekee katika nchi hii ambaye najua kusoma mambo na kuyazungumza mambo ya kina, hakuna maandamano ya wananchi, na mkiwaona wananchi nyuma yao sio wananchi na wala sio wanasiasa. Hawa mnaona nje ya utawala. Ni ndani ya utawala uko uko kuna ambao hawapo katika ndani ya utawala kule kuna watu ambao wako nyuma ya hayo maandamano na hakuna mtu anayewajua. Kwa nini? Kwa sababu Nyerere alishasema mabadiliko ya nchi yataletwa na wana CCM wenyewe. Kwani mnasahau? Kwa hiyo mambo yote mnaona ekaeka, mkiona tu maandamano yamefanyika kesho Jumanne, mjue wahusika wakubwa wanaokwenda kuleta hayo maandamano wala sio nguvu ya wananchi wa kawaida kama mimi na wewe. Hakuna hicho kitu, mtu asiwadanganye. Kwani yale ya kwanza mkuona? Si kuna vitu mlivisoma mkaona? Si kuna kitu mlivisoma? Mimi naombea Mungu tu wale wanaopigania nchi iende kupata mageuzi, Mungu akawasimamie na kuwapa nguvu kubwa kweli kweli ya kuhakikisha taifa letu linakwenda kuwa na haki na mageuzi ya kweli. Lakini nawathibitishia maandamano ya wananchi na kufanya vurugu hayapo. Kama yatatokea, ujue hapo wapo wahusika ambao wameorganize kitaalamu kutokana na uzoefu walionao katika uongozi wao wa vitengo mbalimbali, ndio watakuwa wameorganize. Lakini kama ni maandamano ya wananchi, hayapo. Ya wananchi wa kawaida, ya wa kawaida hivi hayapo. Sema tu hawasemi, hao vijana Gen Z mnaosikia hawasemi tu, wakitaka kusema ukweli mtashangaa. Mimi sielewi, lakini kutokana na majira inaonyesha kabisa nguvu itakayotumika sio wananchi tu, bali wananchi watakuwa wanatiwa nguvu Na watu wenye nguvu kubwa, wenye maamuzi fulani. Sasa ni wanasiasa wa upande gani mimi sijui, lakini sio upinzani. Yaani upinzani hawana nguvu ya kufanya maandamano kushindana na dola. Lakini ukiona nguvu kubwa ujue dola yenyewe ndio inahusika yenyewe kuleta mageuzi. Yaani dola yenyewe ndio inaleta mageuzi. Mimi ngoja nizungumze tu kwa hayo machache, mtaelewa, lakini nataka niwaambie kwa nyinyi watu wa Mungu kama mimi, fanyeni maombi, nunueni vyakula vya kutosha, wekeni ndani, acheni kujisahau. Kama Yesu alivyosema atarudi siku isiyojulikana, mageuzi haya yanaenda kutokea wakati wowote na siku yoyote, huenda yakaamua kutokea kesho. Sasa unajua yanapotokea kesho nini kitahusika? Hata wahusika wenyewe pia hawajui. Unaweza ukashangaa ukiamka kesho ndio wanagundua kwamba kumbe tunatakiwa tulete mageuzi. Sasa hakuna maandamano, ila kunaweza kukatokea wakati lolote. Mungu awalinde na muwe makini katika vyakula. Amen.